Macho yangu, macho yangu, mume wangu, mume wangu sioni, haki ya Mungu sioni, mume wangu, angalia macho yangu. Mume wangu, mume wangu, mume wangu uko wapi? Mume wangu, mume wangu niangalie vizuri macho yangu sioni, haki ya Mungu sioni mama.
Sheila, hebu jitulize kwanza mke wangu. Tatizo ni nini? Mbona ghafla bin vu jamani? Huoni? Yaani hapa napoongea na wewe unioni? Ah, mke wangu, hii sio nzuri kabisa. Imekuwaje? Mbona hata sielewi?
Ndio hivyo mume wangu, yaani nimeamka asubuhi macho yalikuwa yananiuma tu. Sasa hivi sioni kabisa mume wangu, nimekuwa kipofu mimi.
Mke wangu, lakini nilikwambia tusihamie huku, ukanibishia. Oh, tuhamie tu tukakalie kigogo kwa nyuma, sijui pana utulivu. Haya sasa ona, washakupofua macho. Nilikwambia Sheila mke wangu, Uswahilini kuna wachawi wazee wa kazi. Tulikuwa tumetulia zetu tunakalia upanga, tena tunakalia upanga kwa mbele. Sehemu haina wezi wala purukushani. Ona sasa sijui tufanye nini. Basi ngoja nifanye mpango tumpigie daktari wetu wa familia ili aje akutazame kabla ya sisi kwenda hospitali.
Zinduna shoga yangu, mimi nimekuja hapa nataka unisaidie kitu. Mume wangu hapa nilipo anajua mimi kipofu. Nimemwetia kwamba mimi kipofu na yeye anajua kweli kama mimi kipofu. Lakini shoga yangu nataka nimpime, nijue jinsi gani ananipenda. Sasa basi, nataka unisaidie jambo hilo moja. Nataka nikuchukue wewe uje ufanye kazi kwangu kama house girl. Nione je, mume wangu atakutamani au vipi?
Sheila shoga yangu, mbona unanipa kazi ngumu? Ushasikia wapi fisi anaringishiwa mfupa? Wanaume ni wale wale shoga yangu, wanatofautiana urefu. Mwingine ana nchi 7, mwingine ana nchi 32, na maanisha uzito wa kwenda chini, uzito wa kutunza uzazi.
Hey!
God have
Sasa unataka mimi nikamjaribu? Ikitokea hata ndugu mjaribu nimeteleza, tukajikuta kwenye utelezi, mimi na shemeji yangu.
Hey!
Hiyo si lawama jamani.
Zinduna, wewe huo ni umalaya. Unaoleta wewe huo ni umalaya. Sasa kama utakuteleza, mimi utelezi siuelewi. Mimi nakupa kazi, kapige kazi. Sio unaletea masuala ya kazi na umalaya. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia. Hey, wewe ni shoga yangu, shauri yako.
Huo msaada mbona naona kama umegeuka kitu cha lazima? Katafute mtu mwingine, staki. Hii mbona unaanza kuniwekea masharti? Mimi nimekupa angalizo kwa sababu angalizo ni muhimu, tahadhari kabla ya hatari. Isije tukakutana siku watu tunatestiana, mtu unachelewa manake sawa unamtesti mtu ndio tuko chumbani, wewe unachelewa kuja, mimi hali ishanzidia, bado sijatembea na biti na shemeji yangu.
Hey, basi shoga yangu nisamee aishe.
Yaishe, yaishe ndege ya Urusi. Uwe na adabu muda mwingine unapoomba msaada.
Mkude rafiki yangu, habari za siku kadhaa bwana. Leo nimeona nije kukutembelea.
We Sele, uwe na adabu, mtu mzima kisheti.
Hey!
Kutembelea nayo vipi? Sema umekuja kuniona. We unajua Kiswahili sana kamusi kuhusu neno kumtembelea mtu. Acha umende we Fatuma nini we?
Hey!
Aya, endelea. Rekebisha Kiswahili kwanza, hujaja kunitembelea, umekuja kuniona. Ehe, kitu gani kimekuleta kwa mwanaume mwenzio na hali ya hewa ya mvua kama hii? Na unajua mtu unayemfuata yuko single. Unategemea nini rafiki yangu kama sio kutafuta mimba ya kilazima?
Mkude, adabu iwe na mipaka. Mimi nimekuja kukutembelea rafiki yangu, narudia neno hilo hilo, kukutembelea ndio Kiswahili. Wewe umejifunza wapi Kiswahili unaanza kunirekebisha mimi? Mtu nimesoma physics. Hebu sikiliza kwa makini, nimekuja kukutembelea, hamna kubisha. Na kitu nataka unishauri rafiki yangu, unanielewa? Halafu wewe umenitukana sana. Hivi Mkude, kwanza tuache mambo yote, tuache masahara. Ikitokea wanaume wote wamekufa duniani, wamebaki wanawake tu, si ndio? Hivi wanaume kama sisi mashababi tukiamka, wanaume soft kama wewe wenye jicho nyanya la kulegea kama hilo, mtatuambia nini?
Hey!
Ndio nakuuliza, mtatuambia nini? Manake wewe ndio utageuka Aisha. Sijui unaelewa vizuri, unaniita mimi Fatuma, mimi Fatuma.
Basi mdogo wangu usiende mbali sana, unaenda mbali kama gagoro la mpira linavutika kweli. Wewe vipi unaongea vitu vya kijinga?
God have mercy upon us.
Yaani unaona mimi Aisha au mimi nafanana kwa na Aisha? Shenzi sana. Haya, sema mdogo wangu kilichokuleta. Umesema una tatizo, nikusikilize, nikupe ushauri kidogo.
He, Sasa hayo ndio mambo ya maana wanaongea wanaume. Mwenzako anafika, unamkaribisha, mnaongea vitu vya maana. Sio unaleta leta mambo ya kijinga bwana. Muda mwingine unatakiwa uwe seriousness na maisha. Sasa bwana, mimi nimekuja Mkude. Wewe najua kidogo, najua vitu vingi, unajuana na watu. Mke wangu bwana amepata upofu hafla. Yaani nakwambia jana tu tumeamka asubuhi, mimi naenda kazini na yeye anaanza kulalamikia mume wangu sioni sioni. Hadi hii muda huu nakwambia nimemwacha nyumbani, mke wangu haoni, invisible. Yaani hata sielewi nafanya nini. Sasa sijui nahisi ule mtaa una wachawi wamemroga. Wewe si una waganga wazuri Mkude?
Nina waganga wengi sana. Sasa nina mganga wangu mpya huyo wa kidigitali. Mganga huyo kiboko sana. Kuna kipindi bwana nilikuwa natembea na mke wa mtu. Basi yule jamaa alienda kuniloga kwa mganga huyo. We, alinipigana kitu kizito sana. Alinivunja mkia wangu mweusi. Nikawa sina nguvu tena za kibaba. Mkia ukalegea kama mlenda. Nikawa sina uwezo wa kushiriki tena tendo la ndoa. Ila sio sasa hivi. Ukijichanganya sasa hivi nishapona na kupa mimba ya kijani kweli unaenda kufia nayo mbele.
Sasa ushauri wako wewe ni nini kwenye tatizo langu au kwenye hilo jambo langu lililokueleza?
Sasa hapo kuna ushauri gani unakuwa kama haujakamilika? We mwanaume unataka kuonyesha uaminifu kwa mke wako huo vipi? We mjinga nini? Hiyo ndio nafasi ya pekee rafiki yangu Sele ya kujimwaga. Kwa sababu hapo hata ukiwa na mchepuko wako uko huru, unatumia naye message mtu hawezi kusoma. Hii na ukichanganyikiwa siku au na hela ya kwenda apartment, unachukua mchepuko unaingizia humo humo ndani mwako, unabinjuka nao sebuleni, yeye yuko chumbani, hata akitoka anamwambia hapa niko na rafiki yangu tunafundishana tusheni, kumbe watu wako juu ya kifua.
God have mercy upon us.
Unanielewa vizuri na kupa mbwinu mbwinu ukiacha ujinga.
Mkude ndugu yangu, kuna muda na kuonaga kama hamnazo, ila kama hapa umeongea kitu hivyo, unajua hii ndo nafasi pekee ya mimi kujimwaya mwaya. Hii ndo nafasi pekee ya mimi kutembeza kojo wa mkojole, kwa sababu mke wangu haoni, naweza nikaingiza mchepuko hata ndani, nikaingia nao chooni, tukaenda kufanya yetu.
God have mercy upon us.
Hapo na kuunga mkono rafiki yangu, tangu umeanza kunishauri leo umenishauri jambo la maana kweli kweli.
Karibu sana Zinduna nyumbani. Hapa ndo nyumbani na huyu ndo mume wangu. Mume wangu huyu Zinduna atakuwa mfanyakazi wetu wa ndani, atatusaidia kazi ndogo ndogo na kazi zingine, masuala ya usafi nini, kufua. Karibu sana Zinduna.
Asante sana bosi Sheila, nimekaribia na nimefurahi sana kumfahamu bosi ambaye ni mume wako.
Hii lawama sasa, huyu mfanyakazi au ni bibi mkuna nazi kabisa?
God have mercy upon us.
Samani jamani, sijui niko wapi kidogo. Karibu sana house girl wetu Zinduna kwenye nyumba yetu, na mimi nimefurahi sana kukufahamu, japo naiona lawama usalama mdogo. Mke wangu, nikushukuru sana kwa kuweza kutafuta mfanyakazi wa ndani, kwa sababu hali yako ni ngumu sana. Kwa hivyo lazima upate mtu wa kukusaidia mambo mawili matatu, na kuchagua house girl umejua, kwa sababu mabinti wa siku hizi hawaeleweki, wanaweza kaja hapa wakataka kuharibu ndoa yetu.
Bosi, habari yako? Shikamoo.
Zinduna, acha mambo yako ya kuamkiana. Unaninyima nini? Kila ulicho nacho umepewa bure, na wewe kitoe bure. Mbona unataka kunikia uzito?
Sijakuelewa. Yaani nimepewa bure, nikitoe bure kitu gani iko bosi? Kitendawili chako kigumu na kupa mji. Sasa bosi jamani, kama hutaki nikuamkie, unataka nikusalimieje kwa mfano?
Wala usipate shida Zinduna. Wewe ukiniona kama hivi unaniambia tu mambo, na mimi nakwambia shega poa, halafu baada ya hapo unaniambia bosi, maji ya kuoga yako tayari. Mimi nakuja kuoga, lakini nikuombe kitu Zinduna, unanielewa? Wewe unajua mke wangu kipofu, si ndio? Sasa kuna mambo fulani mke wangu kunifanyia mimi hawezi. Kwa kuwa wewe uko humu, unaweza ukamsaidia shughuli moja mbili tatu. Kama unavyojua mtu akishapata kilema, hata uwezo wake kwenye mambo fulani unapungua. Kwa hivyo uko hapa kwa kazi nyingi maalum kuhakikisha unaziba pengo la mke wangu.
Kuziba pengo tena bosi? Hapo mbona umeniacha njia panda, sijakuelewa, lugha yako imekuwa kama inagongana. Kwa sababu ninavyojua kuziba pengo tundu halizibiki kwa upepo. Sasa mimi naziba vipi pengo la mtu ambaye hajafariki na mke wako yupo? Mimi si nimekuja hapa nimeajiriwa nafanya kazi za ndani na ndio mkataba wangu unasema hivyo.
Ewa, jambo zuri ni kwamba kumbe unaelewa utaratibu kwamba kuna mkataba.
Na kwenye mkataba kuna hiko kipengele kinachosema wewe ni mfanyakazi wa kazi za ndani. Sasa moja ya kazi za ndani ndio hizo ninazokwambia deep sea. Lazima uhakikishe undani ndanimwe. Ufanye vitu ambavyo na mimi vitakuwa ndani ndani yako, mbele mbele yao. Najua nikiongea hivyo unanielewa mimi wewe mtu mzima. Halafu mke wangu naye ni kama nipa mtego. Yaani binti mrembo mzuri kama wewe unakuwaje house girl wa ndani? Kama sio kutaka kuchanganyana kupimana imani. Na mimi kwenye hili kanikosa. Hapo uvumilivu sina, bora lawama kuliko usalama.
Bosi, unajua unazunguka zunguka sana kama dawa ya mbu ya kuchoma. Sikuelewi. Nenda kwenye pointi moja kwa moja. Yaani wewe unavyosema hutaki usalama unataka lawama, lawama kuhusu nini?
Zinduna, sasa hapo kipi ambacho hujaelewa? We mtu mzima. Mke wangu kipofu, haoni lolote. Yaani humu ndani ni shangwande. Kimsingi mimi na wewe kama unavyojua, sisi jinsia mbili tofauti. Wewe unataka watu wanichukulie vipi? Unataka watu jamii huko nje nione vipi? Hebu acha ujinga Zinduna, we mtu mzima. Tukae tuongee vizuri. Naipenda naitaka hiyo. Sijui umeelewa Kiswahili kizuri hapa naongea sauti ndogo ndogo asinisikie mke wangu. Sababu kusikia anasikia. Kwa tukiongea mikelele mikelele atatusikia na kutuona. Hata akae sebuleni tunapanda juu ya kochi na kubinjua. Tunafanya mambo yetu, yeye anaangalia TV haelewi chochote. Huu ndio uzuri wa kuwa mke kipofu, nilikuwa sijui.
Aha, hicho ndicho nilikuwa nakitarajia. Sasa ameshakutongoza. Mimi nataka nipige bonge la fumanizi. Mkubalie, muende chumbani. Nikiwakuta nataka nimuache live. Unavyoviona hivi vyote ni vya kwangu mundani. Yeye namlea tu hapa. Ana kitu chochote. Kumbe mtu mwenyewe sio mwaminifu. Sasa nataka nimpige chini.
Sheila, shogangu, hapo kuna mambo mawili. La kwanza, sitaki nionekane mimi ndo chanzo cha matatizo, maanake mimi nilichokwambia hapo ni ukweli. Ameshanitongoza mume wako. Lakini jambo la pili, hapo unaposema nimkubalie, sijui utafanya fumanizi. Nikishamkubalia alafu siku tuko chumbani ukachelewa kuja, we unadhani nini kitatokea jamani hapo? Si lawama hizo.
Zinduna shogangu, mimi nipo makini. Tena nipo makini kabisa. Sasa kama wewe unaleta umalaya, nenda kalale naye. Na mimi nampiga chini, utaenda kulala naye vizuri huko. Mtu mwenyewe kwanza hana hela, mimi ndo ninayemsaidia. Pesa zangu, kila kitu changu mundani. Mimi ndo ninayemvalisha, unamuona vile smart. Sasa kama ukitaka kulala naye, nenda kalale naye afu aende akakuvalishe kama utaona kama ataweza kukuvalisha. Sana sana mtaambulia kula milenda na mtalala chini.
Yaani Sheila shogangu, wewe unaona mimi kabisa wa kutembea na wewe mwanaume wako? Wewe mwenyewe nilikuwa nakushangaa umekosa watu. Yaani mwanaume kama yule ndo anakuchanganya wewe, unatumia hela zako, unatumia gharama zako, unamweka ndani, unamtunza. Mimi siwezi. Labda kumtunza mtu, mtunze mtu hands boy. Mwanaume kweli anaonekana mwanaume wa maana. Wewe mwanaume wako kaka hovyo hovyo basi tu. Aya, kwa hiyo mimi hela yangu iko pale pale kwa sababu hii kazi kama kazi nyingine. Sote kikunichosha mwili na akili, afu baadaye tusaidiane. Ushoga upo, lakini hii kazi kama kazi nyingine. Natumia akili na muda na mafuta.
Ndio hivyo shoga yangu. Huu mtego nataka tuufanye siku hizi hizi mbili. Nataka nilipige jitu chini likafie mbele ya safari. Lishanichosha kwanza. Jana mume gani nilikuwa nampenda lakini kumbe malaya, hana uaminifu. Yaani, nikanikumbuka. Mume wangu, kuna jambo nataka nikuulize. Hivi ni kweli unanipenda mume wangu? Hata nikiwa kwenye hali ya aina gani, hautonisaliti kivyovyote vile.
Sheila mke wangu, sio jambo jema kabisa kuanza kuuliza majibu. Mimi mke wangu nakupenda hadi mavi yananibana. Yaani ninapokukumbukaga hata kama niko kwenye mambo yangu, nasema ngoja niwahi nyumbani nimwahi mke wangu. Yaani unaniwasha kwenye roho. Sasa unapoanza kusema eti nikwambie kama nakupenda siwezi kukusaliti, hayo ni majibu mke wangu. Mimi nakupenda upeo, ninakupenda kweli kweli. Yaani hata sijui nisemeje, zolful hali juu ya mahaba yako.
Hayo maneno unayoongea mume wangu una uhakika nayo na unamaanisha kweli?
Haki ya mama mke wangu Sheila, Ninachokisema namaanisha, yaani maneno ninayoyasema yanatoka kwenye uvungu wa moyo wangu kabisa. Yaani mke wangu, mimi ninavyokupenda wewe na kusaliti kwa kipi ninachokitafuta? Mke wangu mzuri, mke wangu mtamu, mke wangu una hela. Ninachokitafuta nje ni kitu gani? Hilo jambo halipo akilini mwangu na sijawahi kufikiria.
Mimi nashukuru kama unanipenda kweli. Ila ikitokea siku umenisaliti, mimi na wewe tunaachana. Mwanzo na mwisho ndio inakuwa siku hiyo.
Mke wangu, kuhusu hilo nimeshakwambia na sina haja ya kurudia kuendelea kuongeongea sana. Unanifumania kwa lipi na nani na wakati gani? Kipi ninachotafuta? Sina jambo la kutafuta nje mke wangu. Sasa leo utanifumaniaje? Mtu huoni, mbona atakuleta eka eka? Unanifumania utaona mimi nampitisha mtu chocho. Nimekuelewa mke wangu, kwa hiyo vitu vitaendelea vizuri na mimi ni mwanaume mwaminifu kwako. Zinduna, hapa tuko sehemu salama sasa. Hapa ndio Msisimko Guest House. Hivyo mke wangu hawezi kufika huku, na hata kama akifika ni kipofu. Nani ataanza kumwelekeza? Hebu acha wasiwasi, acha tufurahie maisha.
Yaani huyu shoga yangu ananitafuta lawama. Hadi muda huu hajafika jamani, anategemea nini? Mimi hapa muda nao unaenda, time is makangability.
Hey!
Tusije tu tukajikuta tumeingia kwenye tendo la watu wazima, halafu baadaye tukaja kutiana lawama.
Zinduna, unaongea na mimi tuko wote hapa au unaongea na simu? Mbona sikuelewi? Huyo rafiki yako nani unayemsema?
Wala mi siongei na wewe. Kuna mambo yangu tu hapa nafikiria, naona kama kuna hatari mbele nataka kutokea, hatari bin danger. Niko mbali tu wala siko na wewe. Huyu naye afike.
Oh, kumbe una mambo yako binafsi ulikuwa unayawaza ndo unaongea. Huo ni ugonjwa wa akili. Ugonjwa wa akili uko vizuri, ila ugonjwa huo unaitwa petosmasisia, ambao mtu unawaza vitu havipo. Hapa leo kimeumana. Huyu kafikaje fikaje hapa? Au kuna mtu kanchoma? Sasa we Zinduna nao unachokishangaa nini hapo? Hebu sogea huku nyuma ujifiche kwenye pazia, huyu hakuoni hapo. Unataka hadi itoke zama?
Malaya mkubwa wewe. Hivi una akili timamu? Au unavyoniona hivi unafikiri mimi siwaoni? Na kuona vizuri. Eti Zinduna ajifiche. Ajifiche wapi? Sasa nisikilize kwa makini. Mimi nilikuwa nimekuweka tu hapo kwenye mtego na umeingia kwenye laini yangu. Wewe mwanaume haufai, una tamaa. Kuanzia leo sikutaki, sikuhitaji, sina shida na wewe. Yaani wewe kutoka hadi na rafiki yangu. Tamaa gani hizo ulizokuwa nazo?
Sheila mke wangu. Yaani kumbe hapo unaona? Hii imekuwa vipi? Sasa mke wangu, unawezaje kuniwekea mtego mgumu kama huu? Huu sio mtego, huku kutafutana lawama, kwa sababu huwezi kumpa mfupa fisi aulinde. We mke wangu, uliweka mtego huu ulikuwa unajua kabisa lazima ni feli. Hii sio sawa, unanionea katika haki zangu za kibinadamu.
Nisikilize mwewe, wewe unanielewa vizuri? Wazazi wangu wameniachia hizi pesa na mali nipate mwanaume ambaye sahihi wa kuzitunza mali zetu. Sasa wewe mwenye gauni la mwendo kasi ambaye hujielewi wala hujitambui, kaa pembeni.